Kitu gani ambacho kimekuwa surprise kwa upande wa Mwanza ambacho nyinyi hamkutegemea ukipata?
Kwanza kabisa mapokezi, alafu cha pili namna ambavyo watu walivyokuwa na vibe, na hii inaonyesha kwamba mziki wa kizazi kipya sasa hivi upo kwenye kilele, kwa sababu unajua ni kazi ambayo iliandaliwa na wasanii na kazi ambayo imeandaliwa na wasanii kwa nguvu zao na support ambayo imeonyeshwa, kusema la kweli ni kitu kikubwa. So sisi tunashukuru sana mafans wote wa Mwanza. Tunatoka Mwanza tunaenda Mtwara sasa.
Weusi ni brand kubwa brother, tumeona mpo kwenye game muda mrefu, ukiachana na kundi la Weusi tu wenyewe, lakini huko nyuma mlikuwepo kwenye muziki ya Zenako Tunako, wengine River Cape Soldier. Tutegemee maybe na nyinyi kuanzisha record label kuweza kunyanyua wasanii ambao wako chini, kwa sababu record label sasa hivi ziko chache sana kwa hapa Tanzania, na nyinyi watu ambao kwa upande wa hip hop mnatetea sana muziki wa hip hop.
Of course, big time, big time. Kitu kama hicho kinakuja, lakini mapema kuzungumza, lakini kitu kama hicho kinakuja. Tumekuwa kuna watu ambao tunawasaidia underground, lakini definitely kitu kama hicho kinakuja.
Kumekuwa kuna uhaba wa uwakilishi wa wasanii wa hip hop kwa upande wa kimataifa zaidi. Tunaona Joh Makini alitoka, kuna kipindi fulani kidogo tulisogea, lakini kwa sasa hivi mambo yamekuwa ni tofauti, sio sana, hatutoi sana wasanii wa hip hop kwenda kutuwakilisha katika tuzo mbalimbali za nje. Maybe unahisi kuna changamoto gani ambazo wasanii wa hip hop mnakutana nazo mpaka inakuwa ni ngumu sana kufika maybe kule walipo akina Sarkodie, tunasikia wanapata nomination kubwa zaidi?
Nafikiri wanachokifanya kina Sarkodie na tunachokifanya sisi hatupishani sana, isipokuwa tunafikiri ni kwenye investment. Unajua investment ndio kila kitu, na unajua tunapambana kwanza tupate masoko mazuri ndani and then tutoke nje. So far nafikiri kila mtu anajaribu kujiweka sawa ndani and then nafikiri kazi za nje zitakuja tu, unajua it's about time, yani kila kitu kinaenda na muda wake. So kila mtu anapambana kwenye njia zake kuhakikisha kwamba yuko covered vizuri nyumbani and then ukitoka nje unakuwa unaeleweka zaidi.
Kuhusiana na album ya Weusi, tutegemee album Weusi kuwa na album yao au mtatoa kila mtu atatoka na album yake individual?
Yeah, tegemea album ya Weusi, tegemea pia kila mtu anakuja na kazi yake ya album kama individual. Anytime, anytime, anytime. Sababu kinachofanyika sasa hivi ni kuangalia mtu gani sahihi wa kufanya naye kazi. Sababu watu kazi wanazo ndani. Kwa hivyo tunaangalia nani sahihi wa kufanya naye kazi, biashara ikae vizuri ili kila mtu apate kila anachostahili.
Hapo, shukrani sana brother. Ama.